Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Kumewaka vile tumekaribia uchaguzi wa 2027, hakuna yeyote atakubali kudanganywa na mwanasiasa yeyote. Sasa ofisi za serikali zimeweza kuchomwa kufuatia ahadi ya Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki waliweza kutembelea katika kaunti ile ambayo Kindiki anatoka, inaitwa Tharaka Nithi, wakatoa ahadi nyingi mkikumbuka, haswa ujenzi wa barabara na maendeleo mengine. Lakini inasemekana ya kwamba ahadi hizo zimeweza kuchelewa kwa muda mrefu sasa, hamna chochote ambacho kimeanza kufanyika na kusababisha wakazi wa eneo hilo haswa katika kaunti ile ya Tharaka Nithi kuingia barabarani kuandamana, kisha baadaye wakachoma ofisi za serikali kwa sababu ahadi ambayo walipewa ya ujenzi wa barabara imekawia na haijafanyika kufikia sasa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, mpenzi mtazamaji mheshimiwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na usambaze link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, karibu nikufahamishe kwa undani. Sasa katika daraja lile ambalo linaitwa Mto Nithi, hapo ndipo maandamano yaliweza kutanda kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba barabara nyingi ambazo zipo katika eneo bunge wakilishi la Mara katika kaunti ile ya Tharaka Nithi hazipitiki kufikia sasa. Waandamanaji waliingia barabarani wakapambana na maafisa wa polisi huku wakirushiana mawe hapa na pale na kuchoma taili barabarani, na baadaye waliweza kumalizia kuchoma afisi za serikali. Kuandamana kwao wanataka ujenzi wa barabara ambazo ziko katika eneo bunge hilo la Mara ziweze kukarabatiwa na daraja lile la Mto Nithi liweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Kwa nini wanaandamana? Kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo zinasema ya kwamba waliandamana ili kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kuharakisha na kuhakikisha ya kwamba imetimiza ahadi ambayo walioitoa kwa wakazi wa eneo hilo mara moja, kwa sababu wanaona uchaguzi umekaribia pasipofanywa chochote kufikia sasa. Hii ni aibu kubwa haswa kwa Profesa Kithure Kindiki kwa sababu yeye ndiye hutoka katika eneo hilo. Na ikumbukwe ya kwamba Profesa Kithure Kindiki yeye mwenyewe kuna wakati alisimama akasema ya kwamba barabara za eneo hili na maendeleo msije mkalaumu viongozi wengine, yakikosekana kufanyika mnilaumu mimi Profesa Kithure Kindiki. Msije mkasema ni matamshi yangu. Nikukumbushe kidogo wakati huo vile alisema yeye mwenyewe.
Msilaumu senator, msilaumu governor, msilaumu women, msilaumu wajumbe, msilaumu MCA, mulaumu mimi.
Sauti hiyo ni ya Profesa Kithure Kindiki. Yeye ndiye aliweza kujikaanga mwenyewe na sio mwingine alimkaanga, ni yeye alijikaanga. Kwa hivyo ni aibu kubwa kwa Profesa Kithure Kindiki na serikali ya Rais William Ruto kwa sababu walitoa ahadi ambazo kufikia sasa hazijatimizwa. Katika taifa la Kenya, wananchi wengi wameonekana kuerefuka, na ninafurahia wakati mmoja Rais William Ruto aliweza kujitokeza na akasema ya kwamba wajinga waliisha katika taifa la Kenya, wale ambao wapo ni werefu. Hii ni thibitisho kwamba Mkenya hawezi kudanganywa tena, kwa sababu Ya siasa, kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya uongozi. Lazima uonyeshe ni kipi ambacho utafanya wakati umekalishwa katika kiti chochote kile, kiwe ni kiti cha ugavana, urais, uwakilishi wodi, uwakilishi wa bunge, uwakilishi wa kina mama. Lazima uonyeshe ni kipi ambacho unaweza kukifanya. Kwa sababu ya hayo, njia moja ya kutuma ujumbe Ikulu ya Rais William Ruto kwamba ahadi aliyoitoa na Profesa Kithure Kindiki ishughulikiwe haswa kwa ukarabati wa barabara lazima itimizwe wakati wowote kuanzia sasa, la sivyo watakuwa wanaendelea na maandamano. Sasa angalia hasara ambayo imesababishwa. Hasara kubwa kwa sababu ofisi za serikali zimechomwa. Hela zinaenda kutoka wapi ili kuanzisha ukarabati upya wa afisi hizi? Angawa wangejua, wangetimiza ahadi ambazo walizotoa ili mradi waweze kuokoa afisi za serikali. Inamaanisha ya kwamba mlipa ushuru ndiye anaumia zaidi. Mlipa ushuru anatoa hela kama kodi, badala ya kufanya maendeleo iende kuanzisha ujenzi wa ofisi za serikali, badala ya kufanya maendeleo mengine kama ni kuunganisha stima, kama ni ujenzi wa barabara, kama ni kutoa pasari ama elimu kufadhiliwa vilivyo, kwa sababu wazazi wengi wamepitia mengi katika taifa letu la Kenya. Shida ni nyingi, changamoto ni nyingi, gharama ya juu ya maisha, uchumi haufanyi vile unastahili. Kuna masuala muhimu ambayo yangeshughulikiwa kupitia hela hizi ambazo ni za mlipa kodi. What do you think? Hatua hii ambayo iliweza kuchukuliwa ni hatua hii ambayo iliweza kuchukuliwa na wakazi wale wa kaunti ya Tharaka Nithi inaweza kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kufanya maendeleo, na unaiunga mkono? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Na ninaomba msamaha kwa sababu kanda hii nimeileta kwa njia ya audio, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa studio kidogo, lakini katika kanda zingine nitakuwa nimeonekana kwa kamera. Asanteni sana.